Hapa katembe katembe changa la umo. Kwa hiyo itakuwa changa changa, mguu unaingia mpaka ndani ule changa utembee.
Changa changa hapo.
Na vile Kaburu alikuwa anafanya vile, hataki ujamaa mwenga watu waingie kule, si ndio alipomuua nani yule Samora Machel, ambapo mabati bati yake mpaka helikopta mpaka yapo, ukipita unayakuta.
Mm. Mm.
Ndio kuna kambi kambi za jeshi kule, ndio alipouliwa Samora Machel.
Kwa hiyo mchanga umewekwa makusudi huo.
Eli imekuwa makusudi ile changa na wale simba kupandikizwa.
Mm. Mm.
Ili njiani sisi ukikutana nao wakulie mbali, Kaburu yule.
Mm.
Kweli nilijitahidi mwendo wa siku 5, siku 6, siku 7 tumelala njiani pale, mvua yetu, jua letu, pigwa na mvua, pigwa na mvua na lile changa. Kila ukitembea kama unarudi nyuma.
Mm.
Hatujakula mwendo wa siku 4, siku 5, kutia chakula chochote, kutia chakula hivi. Na ming'oko imeisha.
Mm.
Mimi nakunywa maji tu. Ambapo ya maji sio maji utapata wapi? Kwenye mtalo maji yamekwenda na mchanga namna hii, labda vimebaki baki uvizie yale.
Ya chote.
Ewe achole ndio unywe.
Mm.
Maisha yetu ya kisimeni.
Mm.
Kweli mimi mpaka tunapita muda wa siku 6 siku 7 nitabuza nao mimi ndugu zangu. Nikaambia sikilizeni hapa kwa dakika hili titi tumekuwa mtu tano, sikilizeni hapa mtu mbili mtu mbili boda South Africa ile pale, Maputo ile pale. Mtu mbili mtu mbili hapo naingia kushoto jumba moja bovu.
Mm.
Kabla hujafika boda kuna jumba tunapenda kulalaga hilo.
Mm.
Halina nini na nini, jumba tu kama pagala.
Mm.
Hapa Bongo ndo bwana nani kapita, kapita hapa sio 80 na ngapi kapita, tuna michata naandika tunajua hii shilingi ya South Africa.
Mm.
Kweli basi tumekaa pale tumelala kuvisia makaburu muda wao, tunamsomea dua kaburu mpaka atugeuzia mgongo, tunamtambuka ni saa 12.
Mm.
Tulimsomea dua mpaka mtu anageuka mwenyewe, tuko mtu tano.
Dua gani mmesoma hiyo?
Mimi Qur'ani sijui, lakini nilipigwa dua mpaka mtu na bunduki lako anageuka tu basi mgongo tunampitia nyuma.
Mm. Nani alitoa dua hiyo jamaa?
Huyo Saidi yupo zake Napoli. Yupo zake Napoli, Saidi yupo zake Napoli sasa hivi.
Napoli Saidi. Mm. Mhm.
Tunamuita Sidi Shafu. Na flash wangu ni mtu wa mwenyewe vile vile.
Mm.
Piga sana Qur'ani mpaka mtu ageuka mwenyewe.
Mm.
Mgongo tukapita pale. Kuingia kule ng'ambo na kila kitu ingie, tukakutana wazuri watu weusi kule. Tukaambia jamani, watu watembee usiku hii South Africa. Watu wanakatwa sehemu za siri, watu wanauliwa hii South Africa. Habidi tupate wadhamini na wazulu. Ndugu zangu wachukuliwe wale wangapi wale, sisi tunataka kazi wawili, sisi tuachiwe, watatu wachukuliwe watakao wakapewe kazi.
Mm.
Maflesha wakijui South Africa mbele. Mimi inabidi niondoke na mshikaji wangu mpaka Manguzi mjini pale, Manguzi mjini tukaenda kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Masinga.
Mm. Masinga.
Huyo Masinga uwaga ni tapeli wa Kizulu, mixa kama ni Mshangani ka mix Mozambiki na South Africa.
Mm. Mm.
Anaweka Watanzania anafanyisha kazi kwenye miti, unakata miti ambao hii miti inachukua na matrekta napelekwa kwa makampuni na kila kitu.
Mm.
Yule kishafika miezi yake miwili mitatu kashafanyisha kazi, yule mzee anakwenda chukua immigration anawaleta pale ili na wakamata nyewe, mpango mzima, hamna hela kwa nini kulipwa wala nini, mtajua wenyewe. Kule jela nyumbani ndio niliofanyaga huyo jamaa.
Jamaa.
Lakini pale mimi nikajiongeza kila kitu kutoka na mwenyewe pale, na michezo yangu naijua, mimi mwenyewe napola, napiga vidole ndole kila kitu pale, na mimi nishaishiwa nibaki na kete moja tu nakumbuka mimi hiyo siku.
Mm.
Ilikuwa ni 86 na kwenda na 7. Ili 96 inakwenda na 7. Nimebaki na kete moja mimi mlaibu. Najua hapa itakapokwenda mimi itakuwa pola pola, afu nitakuja kupata matatizo hapa.
Mm.
Hapa kilichobakia nivute kete yangu hii, nisomeshe masuala ya track, linipeleke Mpangeni.
Mm.
Kwanza huku na huku pale polisi wa kumwaga, nikatembea muda wa siku 4 siku 5 mpaka sehemu moja ndio Mtubatuba. Nimetembea muda wa siku 5 mpaka Mtubatuba.
Mm.
Sisi tunakula ngedele tu.
Mm.
Hiyo sehemu watu wanakula ngedele tu.
Na ulikuwa ngedere.
Ndani ya South Africa mimi ngedele nilikuwa nakula.
Mm.
Tena sichagui chochote mpaka wale kuna madudu fulani wanaita kama misondo.
Mm.
Kama ushaiona inakaa minyavunyavu, ina miba miba hivi misondo kwenye miembe, kama sema midudu fulani ya kijani kipo kama staili ile.
Mm.
South Africa nyuma nyuma anakula sana mashangani.
Kama chavichavi ile mikubwa ile meusi ile.
Kama michavi chavi ile mikubwa ile, inatoa kwenye moto ile nini inababuliwa ile inabaki nyama ndani inapigwa roast ile na kila kitu.
Eh. Eh. Eh bwana.
Mimi nimekula sana South Africa. Na mimi nakula nitafanya nini?
Huna chakula.
Nishakanyaga, sina chakula, inabidi nile tu ili mimi ni afya yangu, na mimi nina afya ya kiteja.
Mm.
Saunga ushaisha basi changanyikiwa kilote mbovu.
Mm.
Ni mlaibu nakula unga hapa, nifanye mbio mbio ni zangu Mpangeni, Mpangeni unga upo.
Mm.
Kweli pale Mafumba pale bwana blaza bwana usionga kutana na blaza mmoja ni mtu wa Msumbiji kweli bwana, wewe umefikaje fikaje hapa Mtubatuba? Bwana, mimi nimefika hapa kutoka nimetembea sana kwa mguu na niona miguu yangu ilivyovimba jinsi ilivyoniona ilivyopasuka pasuka, na kanisaidia huyo jamaa.
Mm.
Kanipeleka nyumbani, kanipiga sindano, nimekaa kama wiki moja hivi kunisaidia, kanipa mpaka nauli.
Mm.
Sasa mimi kunipa ile nauli, akili yangu bado ipo, akili yangu ya unga tu. Akili yangu naanza bei kutoka mpaka Mpangeni pale ili nitembee kwa mguu, hela ile niliyopewa ili nikanunue unga.
Mm.
Akili ya unga.
Mm.
Kweli huku na huku njiani samisha gari mkono bwana, upuma wapi wewe? Na anapuma Maburundi.
Mm.
Wapi mimi nifujizi jamani, naomba mnisaidie. Jamani natembea kwa miguu mpaka sasa nauma. Hiyo hali nilikuwa nayo, hafu mteja naalisha kama mbuzi.
Mm.
Chakula cha kipande. Unga huo.
Mm.
Na mimi kwa siku nilikuwa nakula kete 7 mpaka 5 kwa siku hapa.
Mm.
Kwa siku nakula dozi nakula 5 kwa siku.
Dozi.
Sasa kipindi hicho sikuwa navuta kete moja kule ku budget ili nifike na miezi nimekaa sana.
Mm.
Na mimi kuna kipindi kwa sivuti basi ndio nilikuwa naumwa sana. Kweli Mungu alinisaidia bwana brother pale nini nikapata gari pale mpaka Mpangeni.
Mm.
Sasa Mpangeni nafika zangu Mpangeni tu pale nikaenda kwa wazungu wa Tanzania wanenyoa nyoa, lakini anaitwa Sylvester kasa kufa sasa hivi mtoa Magomeni.
Mm.
Yupo pale pale Mpangeni. Jamani kwanza vipi hapa mimi sina la kuongea lolote. Hapa mimi nataka unga. Hela yangu la 70 nilopewa nikaona mimi lazima ninunue unga. Kete ni shilingi 50.
Mm.
Nimeambiwa kete ni shilingi 50 sawa sawa na sawa sawa na shilingi 7,000 ya Kitanzania.
Randi 50.
Sasa hivi randi 100 sina kwenda shilingi 12,000.
Mm.
Imepungua. Kwa hiyo kama ni 50 sasa na shilingi 6,000 au sio?
Mm.
Pale nikapata ambao nikinunua kete shilingi 50 kwa pale Mpangeni naigawa mara tatu ile misumari ambayo ni wa kumwagia kila kitu. Pale nikakata losi wangu kila kitu. Mimi maisha yangu mimi kupiga ndole Mpangeni. Nikaona hata usinitani zangu chezi bei mimi.
Mm.
Ndio nafua zangu chezi bei tu bwana, naambia juzi tu hapa kina Elina, mimi ndio meli yangu ya pili hiyo nageuka tena hiyo. Ndio nabaki na ile imetoka juzi hapa na Chuda hapa mpanda meli yao terminal imetoka tujui mpango wao vipi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ile meli alo Cape Town ni yeye kaenda kudondoka Australia yule Chuda yule Bailini Kilei nyumbani. Basi kweli brother, mimi naingia zangu Mpangeni pale nikapata nafuu yangu ya unga kila kitu, nikaingia Richards Bay. Nikaona hata nimeingia leo leo brother, na leo nitakanda zangu terminal koli nikapiga mashine. Mimi nimechanganyikiwa na mibomba tu.
Yaani wewe kazi
Yaani mimi akili yangu mimi sitaki kazi kwa mtu na kazi hivi brother, watu kazi kipindi hicho South Africa kazi ipo.
ilikuwa kipindi hicho. Mm.
Na kama umekwenda shule ndo kabisa na kila mimi nilikuwa South Africa sijui Kiingereza wala na kama gogo tu. Lakini mpaka baadaye nikaja kwa Kiingereza kutoka na napanda meli mara nyingi sana.
Mm. Mm.
Na mimi mpaka Kiingereza nikaa naongea.
Mm.
Kweli ni basi siku naingia nikamwambia sikilizeni, nikamwambia kanunue mkate, kanunue glucose, kanunue kila kitu. Ndio napanda meli na janki mmoja anaitwa Omar Kasidi, na panda meli tunakwenda Cross Cape, meli yangu ya kwanza. Tunaruka na landi buku na 500. Tunapanda kile 1500 landi, tunapanda kidigidigi pale Cape Town kindege kile, au sio Oliver Tambo pale mpaka inatupeleka Jimmy Smart.
1500. Mm. Mm. Mm.
Jimmy Smart bado tunapokewa na magesheni kule kina Musa, watupeleka Cape Town Park.
Mm.
Ni Cape Town Park ni sehemu ya kukaa mabaharia ambao mlio sina meli ndio utakwenda Cape Town Park. Hawa waliokamatwa ngonjwa ngonjwa wanapelekwa Lindela kwa complain, ikidunda complain nyumbani dege la umoja.
Mm.
Ambao maisha yale mimi sijawahi kuyapitia yale kukamatwa kamatwa kijinga jinga, sababu sikai kijinga jinga mimi.
Kuyapitia. Mm. Mm.
Mimi nakaa miezi miwili mitatu ningepanda bomba langu huyo natoka nalo, naomba Mungu, najua hili bomba. Na mimi siku zote nasema nao wazungu.
Mm.
Sababu hao niliwachukua wapo Maitali, mmoja yuko zake Napoli, mmoja yuko zake Ravenna, wawili hao.
Mm.
Yule mmoja Saidi Shabu alikuwa anafanya kazi ya bodi pale.
Mm.
Kumbe aniona nilipopita na mindege yangu bwana nikirudi namna gani alikuwa anatamani safari nimeondoka, yupo Napoli sasa hivi. Kapanda mile na babake alikuwa anafanya kazi pale pale airport pale.
Mm.
Sema wewe wa Ukonga.
Mm.
Ndio niliondoka nao wawili na mbwana. Mbwana yuko Ravenna, yule yuko zake Napoli. Huyo ndo kana 96, huyu alijenga nyumba Kimara, ndio aliondoka zake hapa Ugiriki hao.
Mm.
Ndio kipindi fulani mbele kwa nina mwaliko ya Ugiriki, ndipo ingia na meli mimi nafuata popote pale. Kweli brother bwana, mimi maisha yangu mimi nakutana na Afsa Kajole huyu.
Mm.
Cape Town.
Mm.
Na alikuwa anafanya kazi Dox na baba yangu, ayo Mangata Jimmy pale pale. Mimi naambia father kama namna gani mkanipandisha hata meli chini kule ili mniache mimi nitoke nalo.
Mm.
Mimi mambo yangu ni meli. Mimi nimfuata Kajole na mlalamiki sijakula, sijafanya ni kama inawezekana nipe na mimi zangu Dox. Mimi nacheza na Dox tu brother. Mimi sikuwa na mavumba na mimi na meli.
Na Jimmy ukaambiwa Jimmy.
Jimmy Makata.
Eh.
Si Jimmy Makata.
Eh.
Makata ni babangu. Jimmy Makata ni babangu ndio kafanya kazi na huyu nani Dox wote.
Ah. Siga nani?
Na nani Jimmy Makata ni mzungu kasaka Ugiriki.
Mm.
Aliingia na ndinga toka nato pale, alitoka nalo pale Kenya likampeleka Pakistani na mwanae cha Mtumavi. Wote tukitanga hao.
Mm.
Lakini yeye babangu mdogo.
Ndio pale akabeba miunga, akabeba miunga, akabeba miunga, akaingiza Ugiriki. Sasa ikawaje mshikaji akapigwa spingi knife akadedi, yeye ndio kamkuta bati baba. Ndio mimi ghadhabu iko tokea tuseme nilipotoka nipo tumboni. Mimi na ghadhabu lazima nikikua nenda zangu South Africa nikaminga pande meli kama baba. Ndio kinanisibu mimi maisha yangu. Hata ningekaa South Africa nikaoya wewe, haya sio maisha. Hapo wote niliwasemesha mimi wote naishi na familia zao wanisaidia mimi mpaka leo haya. Sema nilivyobadilika na mimi kuvuta vuta unga, mara wewe chukua hizi kete 10 peleka sui sehemu fulani. Chukua hizi iko kwa 10 peleka sehemu fulani. Pesa mimi unga ndo luzi sasa na opo kimaisha.
Kwa hiyo baada ya kujipaki na mikate na nini?
Ipake mikate, chukua glukozi na nini na kila kitu, ndio tunapanda meli yetu Tete Minokoli pale, sisi tunakwenda kulosi Cape Town. Tunapanda randi 1500 ndio zangu Bongo hapa. Tunaingia saa 2 Cape Town pale jijini Smart, tumepanda ndege saa asubuhi 12 mpaka saa 3 masaa 3:30 tumeingia hapa airport pale.
Baada ya kuingia airport ikawaje?
Airport sasa tumeitwa migration pale. Tuko watu wawili, mimi na Dude. Tumetoa migration pale bwana, vipi hao jamaa na kila kitu, sisi tumeingia na 1500 randi. Jamaa uzushi wao atakadalamia dalamia. Ngambia jamaa, sisi hapa uwezo wa hela hatuna, ngoja nimpige simu babangu. Babangu mzazi kabisa, nampigia simu anakuja airport. Baba sema mambo tukamaliza hapa, tufanye mpango wa watu tuwapeleke Kisutu kwanza nini Central, tukitoka Central kitu tuwapeleke Kisutu pale tukajua mazingira yao, sio tuwachekeche. Tulifungwa sisi miezi mitatu, miezi mitatu kaenda zetu Ukonga pale. Nikamwambia baba, acha tu miezi mitatu mimi nikaitumikie pale miezi mitatu ili unitoe uunga huu nifanye fanye vikazi kazi, sababu najua mimi baharia siwezi kupewa mikazi kama hawezi. Nitapata sehemu kweli, nikapata sehemu nzuri tu miezi mitatu pale nikamaliza kila kitu, baba kaniongea langu za kwenda South Africa. Ndio ningeenda kupanda meli Durban sasa hii hapa.
Kwa hiyo mara ya pili wakati unakwenda zako South Africa,
Ya tatu.
Yani hii sasa hivi kwenda South Africa
Ilikuwa 2020 tena.
2020 tena ya pili.
2020. Hii ndio sio ya pili. Kama ya saba au ya nane.
Yaani hii baada ya kutoka sasa kukamatwa sasa.
Ile ilivyotina Bongo hapa.
Alivyorudi tena Bongo baada ya kukamatwa kwenda kukaa miezi mitatu ndani jela.
Mitatu ndani jela.
Ilikuwa ni mara ngapi?
Baba
Ya pili au ya
ya 4 au ya 5.
Kwa hiyo sasa baada ya kutolewa jela na
Kutolewa jela baba akaniongezea nauli kile nikatoka zangu tena. Ndio nakuta zangu kule Kiduto Mandao amekufa, ndugu yangu nani Jogoo ng'ombe nikabatu pale pale wapi na amekwenda kumzika mzima mzima, mua mzima mzima nini 99 hiyo. Ndio ikawa sasa tena utata na kila kitu. Watu wanapigana bunduki debeni mpaka sikupata tena meli mpaka 2000. 2000 tupo tu debeni, watu kuuana uana kila kitu, ndio nakwenda kupanda meli Cape Town, ndio nakwenda kulosi zangu Jakarta, ndio nahusia. Nimekaa kempu Jakarta. Na nikataka kukimbia vile vile kawa kushindana sababu mji umezungukwa na makamera.
Sasa hapo kabla kunini kidogo umetupeleka spidi kwenye meli, wakati unaingia kwenye meli ulikamatwa kamatwa vipi na ilikuwaje ndani ya meli wakati uko na mikate yako?
Ile inakwenda kusikia ukepo ya.
Maana usitupeleke tukatupeleka nimetolewa nimerudishwa Tanzania. Tuhadisie ndani ya meli ilikuwa in deep ya.
Indipo ndio bwana ndani ya kweli mimi nakwenda kupanda ile meli yangu ile kwenda kuzungukepo kweli na mikate yangu na kila kitu, nishanunua glucose kila kitu. Kweli tumekwenda bwana, tumekwenda kumvizia terminal kweli bomba kwa tumelisoma. Tumesoma bomba likitoka hapa nini Scandipoti au sio labda Festiport na kwa zake Brazil. Scandipoti na kwa zake Australia. Hatukaona ili bomba jamani, na hili linakwenda so India Ocean, hili linakwenda Atlantic Ocean. Au sio? Kweli jamani, mimi na mshikaji wangu Dude, au sio? Kanipanga kila kitu kweli, mzee si paka makina kweli, tumemlinda mtu 9 usiku yule jamaa. Yeye anakunywa kahawa, tunaingia ndani anakunywa kahawa, sisi tumeuchuna tu tunamwangalia. Ile ya mwisho mwisho inakuwa saa 10 10 ile mwazana mwazana huo anaingia nasi tunapanda naye kwenye ngazi yule. Anaingia hivi na sisi tunaingia kona nyuma. Tunamzunguka mashine yani. Mashine tunakwenda mpaka juu hadi juu kule kwenye kile kabomba la moshi. Hamna mlango pale. Bomba la moshi mkivua kuna mlango mnafanya hivyo na mdogo mfungua, mkifungua pale ndo mnazama pale, mkizama mnashuka na ngazi zile. Lakini unaposhuka na ngazi angalia tabaria mmoja asikuone. Shuka na mashine mpaka chini kabisa, mpaka kwenye visima vya oili chini kabisa huko kwenye lile bomba. Ambao huko nasema na mashine tu, huko ni mafuta, oili, ni wobita mule kila kitu. Na mwanangu tumekula ofaroli, mbegi kila kitu, imefukwa kunyea, imefukwa kila kitu, tukajiingiza katika mafuta. Visima vya mafuta vile.
Ambao hata akija mzungu jinsi ulivyojificha umejipigilia pua.
Mm.
Unamwaga mafuta maji.
Mm.
Yaani ukiinuka namna hii, lakini sio kama ni ya moto.
Mm.
Yaani ni mitambo tu nilivyochukua tu na kila kitu. Sio kama mnaungua au nini. Fresh tu na kila kitu. Tumekaa mwendo wa siku 4, siku 5, siku 6 tuko pale pale na bado tumechange besi, tumenuka juu. Sasa kilicho tu sisi kukosi ni yale matu umetoka juu mifuta juu, wazungu menga, mbona jamaa kuna kuja na sisi tunawaona tu kule, kutaka kuvuta sigara.